Hiyo sasa ni ulisha surpass 5 million streams overall katika kazi zako zote Boomplay.
5 million. Okay.
And then
So that was last year.
Yes.
Yes.
And then this is kind of self-explanatory as it is.
Kwa next itakuwa ni Afro East album, awards yake na overall.
Ehe. Overall na hopefully hiyo ambayo utaitoa next year.
Thank you, thank you Boomplay for this.
Ngoja nitoe
Hii ni Kwangwaru, right?
Yeah.
The biggest song ever. Eh bana.
Unataka nikwambie cha kusema?
Yenyewe kama yenyewe imehit million, right?
Yes.
On Boomplay.
Yeah.
Boomplay only. Yo man, ladies and gentlemen, they call me Konde Boy. I just want to thank for my fans, everyone. Everywhere you are in the world, just know that Harmonize is love you and nafanya mziki kwa ajili yako and more hits coming, hit after hit. So thanks for support. Keep streaming my music on Boomplay Music. One love.
Stori kubwa ambayo inazidi kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Harmonize, na moja ya video ambayo imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wakimpongeza Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Unajua mwaka 2020 tangia umeanza kwa upande wa Harmonize umekuwa ni mwaka ambao wa furaha sana, na mambo mengi ambayo ameyafanya yanapendeza na furahisha, lakini pia mashabiki wamekuwa wakipata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kwa Harmonize ambazo zinafurahisha, kitu ambacho kinafanya mashabiki wa Harmonize wasijutie kabisa kumshabikia, kwa sababu tukirudi nyuma kuangalia mambo ambayo ameyafanya, amezidi kuonyesha kabisa kwamba Harmonize ni msanii sahihi wa kumshabikia, kwa sababu hana stress kabisa, anachia kazi kwa wakati, sio kama wasanii wengine ambavyo wanafanya. Tukizungumzia vitu ambavyo amefanya kwa baadhi ambavyo vinaleta nguvu na kufanya watu wengi wazidi kumfuatilia Harmonize. Tukianza mwezi wa tatu, Harmonize aliweza kuachia albamu yake Afro East kwa huu mwaka 2020, na kitu ambacho alikifanya ni kitu kikubwa, na watu wengi wakazidi kumpongeza kusema kwamba Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye anajua kile ambacho anakifanya, kwa sababu tuliamini kabisa kwamba Harmonize atatoa albamu ambayo ni ya kawaida, lakini kile ambacho amekifanya watu wakasema kwamba yes, huyu ndo msanii ambaye anafaa kupewa support ile ya nguvu kabisa, kwa sababu nyimbo ambazo aliweka mule kwenye ile albamu yake ya Afro East zilikuwa ni kali, alafu za moto kabisa, kwamba zinaenda kimataifa, lakini pia zimefanya vizuri hapa Tanzania. Na sema kwamba Harmonize tumpe tuzo kwa sasa hivi, inaweza kumpa tuzo ya msanii bora wa mwaka ambaye anafanya vizuri. Hizo ni comment za mashabiki zake ambao wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hiki ambacho amekifanya siku ya jana ni kitu kikubwa sana. Sasa Harmonize ameshinda tuzo mbili za Boomplay. Ni mtandao ambao umekuwa ukifanya vizuri sana kwa muda mrefu, na watu wengi wamekuwa wakinunua nyimbo kule, na albamu ya Harmonize ya Afro East yote inapatikana kule, lakini pia nyimbo zake zote ziko kule na zimekuwa zikifanya vizuri. Na hapo unavyoona ni kwamba amepewa tuzo mbili ya Afro East album pamoja na nyimbo ya Kwangwaru ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na Harmonize kipindi kile Harmonize yuko pale Wasafi, na nyimbo ya Kwangwaru imetimiza milioni 1. Wanasema kwamba wale ambao wamesikiliza online wamefikisha viewers milioni 1, lakini kwenye albamu ya Afro East amefikisha milioni 5 jumla zile nyimbo zote 18 ambazo alitoa kwenye mfumo wa album. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni moja ya msanii ambaye bado mashabiki wanazidi kumsupport, lakini pia kazi zake zinakuwa nzuri, kwamba mashabiki hawamchoki na anaendelea kufanya vizuri. Na tukiendelea kurudi nyuma kuangalia kazi ambazo anafanya Harmonize, na tukiangalia pia kwenye mtandao wake wa Instagram, kuna vitu vingi ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize bado anaendelea kuongeza mashabiki wake, kwa sababu hadi sasa hivi tunavyoongea ni kwamba amezidi kwenda mbele zaidi na kupata zaidi ya followers milioni 6, na kitu ambacho watu wengi tumeshangazwa, kwa sababu tukiangalia pale ambapo ilifahamika kwamba Harmonize ametoka kwenye record label ya Wasafi, tuliamini kabisa kwamba Harmonize ataweza kudrop ama hataweza kusogea mbele tena, kwa sababu ile nguvu ama support ambayo alipewa hapo nyuma hatakuwa nayo tena. Lakini sasa hivi inadhihirisha kabisa kwamba Harmonize anajua kujitegemea, lakini pia tegemea makubwa kwa Harmonize. Na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutimiza followers milioni 6. Kipindi ambapo anatoka Wasafi alikuwa na followers milioni 3 na laki 4, lakini sasa hivi tumeona zaidi ya milioni ngapi hapo ameweza kuzipata.
Na kutimiza kuwa milioni 6, kitu kikubwa sana. Na kwa hapa Tanzania tunaweza kusema kwamba kwa upande wa wasanii wa kiume Harmonize anashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza anamiliki ama anashikilia Diamond Platnumz kwa kuwa na followers milioni 10 na laki 3, lakini Harmonize anazidi kupeperusha bendera pia kwa kushika nafasi ya pili kwa kuwa na followers milioni 6. Ni kitu kikubwa ambacho Harmonize anakifanya, lakini pia kitu kikubwa ambacho mashabiki wameweza kumsupport Harmonize hadi leo anazidi kufanya vizuri. So kumekuwa na story nyingi na pongezi zimekuwa nyingi sana, na watu wengi wanazidi kumsifia Harmonize kwamba aendelee kupambana kwa sababu wapo watu ambao wanamsupport nyuma yake, yani kuna watu ambao wanazidi kumpa ile big up aweze kwenda mbele, na hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.